Jamani, tutafute mbinu mbadala za kusuluhisha mizozo badala ya kutoana uhai. Kwenye taarifa nyingine, hali ya sintofahamu inazidi kutanda kuhusu mustakabali wa watahiniwa wanaopanga kurudia mtihani wao wa KCSE wa mwezi Julai kwa mujibu wa sera mpya ya Wizara ya Elimu baada ya Mahakama Kuu Kisii kusitisha usajili kwa ajili ya mtihani huo. Wizara ya Elimu imeahidi kufuata agizo la mahakama, huku muungano wa walimu wa KUPPET ukilalamikia kiwango cha fedha za usajili zinazohitajika kwa watahiniwa.
Mashaka yanaendelea kuhusu hatma ya watahiniwa wanaopanga kurudia mtihani wa KCSE mwezi Julai. Kwa mujibu wa sera mpya ya Wizara ya Elimu yaliyotangazwa na Waziri Julius Ogamba alipokuwa akitangaza matokeo ya mtihani wa KCSE mwaka wa 2024.
The Examination Council will introduce a mid-year series of the KCSE examination to be administered in July every year.
Mahakama Kuu Kisii Jumatano ilitia breki shughuli ya usajili wa watahiniwa kwa ajili ya mtihani wa KCSE wa Julai ambayo ilikuwa katika siku ya 8. Uamuzi huu ulifuatia ombi lililowasilishwa na Daktari Magare Gikenyi aliyedai kuwa mchakato mzima ulikuwa ukienda kinyume na haki za watoto, jambo lililoibua masuala ya kisheria kuhusu utekelezaji wake. Katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang akizindua madarasa ya gredi ya 9 katika shule ya msingi ya Moi Forces Academy amesema kuwa wizara itaheshimu agizo la mahakama na kufuatilia kesi hiyo, lakini akahakikisha kuwa hakuna mwanafunzi atakayeathirika.
Yes, the court made its decision yesterday. We've been told to be able to respond into the case, and the Attorney General's office, together with ourselves, will be able to take the next levels and the next stages. But in no way will this disadvantage our learners.
Kwa upande mwingine, muungano wa walimu wa sekondari KUPPET umeunga mkono uamuzi wa mahakama ukisisitiza kuwa fedha za usajili zilizohitajika zilikuwa juu mno na si kila mwanafunzi angeweza kumudu.
We are really worried about the kind of discrimination that the private candidates would have met when they are not being, when they are denied instructions to better their grades.
KUPPET pia imependekeza kurejea kwenye mfumo wa awali ambapo watahiniwa waliotaka kurudia mtihani walifanya mtihani huo pamoja na watahiniwa wengine wa mwaka husika. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Rais wa taifa la DRC Felix Tshisekedi.